Safari ye jomba, safari ya bamba ni macho.
Kweli safari ya Bamba ni machero. Hivyo ndivyo Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto walifanya katika ziara yao ya pwani kwa kuzuru kaunti za Mombasa na Kilifi, haswa wakati huu ambapo kaunti hizo zinashuhudia joto la kisiasa baina ya chama cha Jubilee na muungano wa NASA. Naibu wa Rais William Ruto aliwasuta baadhi ya viongozi wa pwani kwa kile alichosema ni kutumia ubabe wao wa kisiasa kujinufaisha na kuwataka wakazi wa pwani kupigia kura serikali ya Jubilee katika uchaguzi mkuu ujao.
Milani, Mjisimila, Malamazo. Sikizeni bwana, hatutaki ubabe wa kisiasa, na kiongozi ambaye amechaguliwa hapa asiende akawa mtumwa wa wengine kule Mombasa na kwingineko. Waliochaguliwa hapa watumikie watu wa Kilifi, wasikwende mahali pengine wakapalishwa masultan wakawa ndio sasa slaves ama watumwa ya watu wengine. Kazi yao ni kutumikia watu wa Kilifi hii.
Rais Uhuru Kenyatta aliwarai wakazi wa Bamba katika kaunti ya Kilifi kushirikiana na serikali ya Jubilee ambayo lengo lake kuu ni kuleta maendeleo kwa usawa katika jamii zote nchini.
Twasema sisi ya kwamba nia yetu ni kuhakikisha ya kwamba serikali ya Jubilee ni serikali ambaye kazi yake na jukumu lake kubwa, na hii ni ahadi ambaye niliitoa wakati nilichukua kiapo ya kuongoza serikali hii na Kenya hii, na nikasema tutafanya sisi juu chini mambo matatu. Ya kwanza, tuhakikishe ya kwamba tumeunganisha wananchi wa Kenya na tuwe tunaongea kwa sauti moja, tukiwa tumeweza kupambana na mambo ya ukabila ambayo imerudisha taifa letu nyuma. Tukasema la pili, tutahakikisha ya kwamba tumeweza kuleta maendeleo katika kila kona ya Kenya, ndiyo tena isisemwe ya kwamba kuna sehemu moja au nyingine ya jamhuri yetu ambao wananchi wamewachwa nyuma kwa maendeleo kwa sababu serikali haijafika au haijaguza sehemu zao. Na ndipo mnaona tunafanya kazi hizi za barabara, za stima, za maji, za shule, kuhakikisha tumeleta usawa katika kila kona ya Kenya. La tatu, tukasema ya kwamba sisi tunataka siasa za amani. Hatutaki siasa za chuki, za mgawanyiko na za matusi.
Vile vile rais aliwaonya walimu wakuu dhidi ya kuwafukuza wanafunzi shuleni kwa kukosa karo, huku akiahidi serikali itapandisha hadhi shule kadhaa katika eneo hilo hadi ngazi ya kitaifa.
Na nimesema, na haswa natoa onyo kwa maheadmaster na maprincipal, na wasikie, tukiambiwa kuna shule ambayo headmaster au principal amefukuza mtoto, haswa wakati huu ambapo tunapambana na jangwa ya ukame, huyo headmaster au principal ajue ya kwamba mtoto huyo atarudi shule, headmaster ndio ataenda kutafuta kazi pahali ingine. Sawa.
Mtua Kisali, MBCI Taarifa, Nakuru.